Ndugu yangu, mahali popote ulipo, natumai uko shwari. Mimi Rom niko sawasawa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa yule ambao kwamba amesubscribe kwa channel hii na kunipa nguvu, na asante sana kwa wale ambao kwamba wamepitia, wameiona na wamenipa ushauri na wamecomment katika kwa video ama content ambayo kwamba na wapasha habari. Mpenzi subscriber, masala ya Palestine ama masala ya Palestina ni masala ambayo kwamba ni nyeti sana. It's very very sensitive, hususan kwa Waarabu na Waislamu, wengi wao wakiwa katika eneo hilo ya Mashariki ya Kati. Tunavyoongea na tunavyojua, Israel inaendeleza mashambulizi yake na operesheni yake kwa eneo ya Gaza, na azma ya Mwisraeli ni kuichukua, ni kuitwaa, ni kuinyakua ardhi yote ya Wapalestina, ikiwa ni ukingo wa mto Jordan, West Bank na eneo ya Gaza. Sehemu hiyo yote ni azma ambayo kwamba Waisraeli wamekuwa wakiwa nayo, huku wakisema ya kwamba wanaiendeleza ama wanaiunda Israel nzima, or is the Great Israel. Waarabu ama nchi za Kiarabu ambao kwamba ziko karibu hususan katika eneo hilo hawakujua ya kwamba dhamira ya Israeli ni kuipanua Israeli iwe Israeli kubwa. Hii inamaanisha azma, mpangilio ya Waisraeli ni kuchukua eneo nzima ya Mashariki ya Kati iwe katika mikononi ama himaya yao. Vita ama mashambulizi ya Waisraeli upande wa Gaza unaelekea imeshika ama inaelekea katika mkondo mwingine, ambapo sasa Israeli inaendeleza mashambulizi yake na iko tayari ama iko katika kufanikia ile malengo yake ya kuichukua eneo nzima la Gaza. Upande mwingine, upande wa West Bank, upande wa Jerusalem, pia Israeli katika eneo hilo wameshapitisha katika bunge ya Israeli ya kwamba eneo hilo lote litakuwa katika himaya ya Israeli, na wameanza tayari kuwafurusha Wapalestina na kuanza kujenga makao ya walowezi katika eneo hilo. Hii habari ama hii vitendo vimetia wasiwasi, vimeleta tumbojoto kwa nchi za Kiarabu, hususan zile nchi ambazo kwamba ziko karibu. Kumbuka kwamba hapo zamani, hapo mbeleni, miaka za hapo mbeleni, wakati nchi ya Israeli ilipoundwa na Waingereza, wale wa Palestina ambao kwamba walikuwa eneo hiyo ya Palestina, wengi wao walihamishwa kwa mabavu, na baada ya kuhamishwa, wengi wao walikwenda Jordan, wengine wameenda Syria, wengine wameenda Kuwait, wengine wameenda Lebanon, wengine wameenda Syria, wengine wameenda sehemu mbalimbali za ulimwengu. Saa hii ikiwa Israel itaitwaa sehemu ya Wapalestina, wale Mapalestina ambao kwamba wako nje katika nchi za Kiarabu na Waislamu ambao kwamba na Waarabu ambao kwamba wako katika hizo nchi, raia, si viongozi, nasema raia, watanyamaza. Watasema kwamba viongozi wao wamekaa wakiangalia wenzao wakipigwa, viongozi wao wamekaa wakiona wenzao wakiuawa, viongozi wao wamekaa wakiona ndugu zao wakinyanyaswa, wakifurushwa, wakiporwa, wakiondolewa, wakiuawa, na wao wamekaa. Hizo vifalme ya uongozi ama uongozi huo itasambaratishwa, yenda raia wakaamka wakasema basi sisi tutawaondoa madarakani, ama wakazusha zogo. Wasiwasi hii ndiyo sasa naleta, nawaambia ya kwamba nchi ya ufalme ya Kiarabu ama United Arab Emirates UAE wameshtumu Israel na wamesema ya kwamba kuchukua kwa eneo ya Palestina hiyo ni kuvuka alama nyekundu, yani red line, kuvuka mpaka alama nyekundu. Kwa hivyo hawatakubali Mwisraeli kutoa eneo ya West Bank na Gaza. Kwa sababu gani? Raia wa nchi hizo zote, unaona hizo nchi ambazo kwamba za Saudia, Oman, UAE, Kuwait, Egypt, Misri, nchi zingine zote ikiwemo Qatar, na Bahrain na nchi zingine zote. Kumbuka raia wake wamekuwa wakighadhabika sana na vitendo vya viongozi wao kukaa na kupuuzilia mbali na kuwatelekeza ndugu zao wa Palestina. Kwa hivyo kuna wasiwasi miongoni mwa viongozi ama hizo familia za kifalme ya kwamba raia wa nchi zao wataamka pindi Israeli itakapotimiza hiyo azma yake ya kuchukua eneo ya Wapalestina, kuwafurusha Wapalestina, basi raia kati ya hizo nchi ambayo nimezitaja, Misri, Jordan, Kuwait, Saudia, Umiliki za Kiarabu UAE, Qatar, nchi zingine zote ikiwemo Uturuki, raia wataamka na kuanza kupiga makelele, na hiyo kupiga makelele yende ikawasababisha ile hasira zao kuitwaa na kuwafurusha viongozi wao ambao kwamba wamekuwa wakikaa wakiona Wapalestina ndugu zao wakiuawa, wakifurushwa, wakiporwa, wakifinywa, na wao wamekaa. Kwa hivyo ni hatari sana kwa uongozi ya wale ambao kwamba wanaongoza ama kusimamia nchi hizo za Kiarabu. Mpenzi subscriber, toa maoni yako. Asante sana kwa wale ambao kwamba wamesubscribe na wale ambao kwamba wametoa maoni. Mimi nitaendelea kuwaletea habari kemkem na matukio mbalimbali. Kaa hapa hapa. Mimi ni The One Man Army TV. Tukutane katika video nyingine.